Kabisa.
Karibu kabisa. Iko namna gani?
Bana.
Umesanitize?
Eh, bana. Unajua bana.
Naleta shida.
Ah, sasa hii bana naleta shida bana.
Na lakini wewe ni Hii mambo ya sanitization.
Hii corona. Hii corona bwana haituchekeshi.
Unatembea nayo.
Eh, nakwambia bana maisha yako muhimu, muhimu.
Kwa Kweli, hii kitu natishia kabisa.
Inatisha.
Inatisha.
Hii inatisha.
Don't joke. Hii unajua hata nilikuwa katikati natengeneza kitu hapa lakini ni muhimu kule kitu. Eh, baby, mgeni na si uletee kitu ya kumumunya kidogo. Na ama iko namna gani? Juu naona njaa inaleta shida. Hii tumbo najua naleta shida na corona.
Kabisa. Na hii corona.
Hakuna chakula.
Ai, sasa hii ni kubaya ndugu yangu, sasa hii ni kubaya.
Lakini ameleta noma.
Eh.
Sijali, sijali. Vitu
Na ndio maana nakupendanga. Mimi hapa kwako siwezi kosa.
Wewe my friend, rafiki anafana. Hata msimu ya corona tunabebana.
Eh, kabisa.
Lazima unamumunya kidogo.
Na ninaona. Eh, ninajuaga kwa ndugu yangu nikienda iko sawa.
Hapa inaitwa paradise kidogo.
Eh, kabisa, kabisa.
Huwezi kosa kitu ya kumumunya.
Eh.
Ama namna gani?
Eh, eh.
Karibu. Nasema germs are not away. Lakini hii lazima iko.
Nashukuru. Na ndio maana nilisema hata kama kuna corona, so long as na maintain hiyo distance ya 1 meter.
It is very important.
Lazima nikuje.
Ni
Salamu tu ndio imetunyima.
Ni muhimu Karibu.
Hapo kwa salamu imetunyima. Eh, nashukuru. Na hii nakwambia hii.
Wewe
Na hii ni jackpot.
Jackpot.
Jackpot. Hii ni mega.
Lakini wewe naona najua hii mambo.
Mega. Mega. Nani kitu.
To kazi ya Mungu haina makosa.
Hapo nakwambia hapo ulikuwa unaomba mpaka una fast mlimani. Nakwambia ndugu yangu. Haukubahatisha.
Eh?
Yaani nakwambia saa hii hakuna mahali unaweza enda upatiwe chakula. Na hii corona nani akupee chakula? Eh, we
Karibu.
Uliangukia mke, uliangukia ndugu yangu.
Asante. Eh, jisikie bwana, kanyaga, kanyaga hii kitu. Usikuwe na wasiwasi.
Eh, unajua sasa.
Eh.
Eh.
In fact wacha niweke laptop hapa.
Eh.
Ndio kwa sababu ni ha?
Eh.
Ai. Baby, unaendaje? Kitu gani mbaya? Kwani mgeni atakula stay home? Baby, kitu gani ati stay home corona medicine? Lakini baby, ni aibu gani ndogo ndogo unaletea mimi hapa? Ni kwa nini? Naletea mgeni stay at home coronavirus medicine. Kitu gani? Atakula hii karatasi umeweka hapa. Honestly, like sincerely speaking, atakula hii karatasi. Imagine kama angekuwa ni wewe. It is very unfortunate. Sijaona kitu kama hicho.
Chakula inatoka wapi sahi? Sahi kuna corona, hakuna kufanya kazi, chakula hakuna. Nikimpatia hiyo chakula yenye iko ndani, jioni kutakulwa nini? Tena anakuja kufanya nini kwetu? Watu wameambiwa wakae nyumbani. Kwa nini asikae nyumbani? Mbona anataka kuleta corona kwangu?
Ai, na lakini si tumekula tu nyama saa hii.
Hakuna chakula.
Nyama tumekula na ugali.
Nikimtolea jioni watu watakula nini? Sasa hii mambo ya corona, chakula inatoka wapi ya kupea wageni?
Imepita tu 10 minutes tumekula ugali na nyama hapa sasa. Kwani imeisha?
Hakuna chakula, ni ya jioni. Tena ninakuuliza mgeni anakuja kufanya nini sasa hii? Watu wameambiwa wakae nyumbani. Hakuna kutembea tembea.
Sijaona kitu kama hii maisha yangu yote, sijaona haki ya Mungu. Sijaona kitu kama hii.
Chakula yenye iko ni ya jioni.
I'm sorry, sorry, pole, pole, pole my friend, pole.
Period.
Sijaona kitu, pole. Nisamee tu. I'm sorry my friend, I'm sorry. Pole, pole kabisa. Yaani pole. Mimi nimekula ugali hapa na nyama saa hii. Hata nilikuwa nafikiria ati ndio imebakishwa utakula. Lakini baby, kwa nini unaniaibisha namna hiyo mbele ya mgeni? Na ni mtu heshima wangu bana. Kwa nini unafanya hivyo? I'm sorry my friend. Please, please. Please relax. Please just relax. I'm sorry.
Okay.
Pole, pole.
No problem. Chakula ndugu yangu hata iwezi fanya tubishane. Nimejaribu kufikiria nikaona hii ni upuzi.
Don't worry.
Sasa wacha tuongee biashara kama wanaume.
Ulikuwa umeleta
Unajua sasa kuna corona. Kuna good news.
Hebu niambie.
Kuna good news, wacha nikwambie. Umesikia kitu inaitwa Crowd One?
Ati ground one.
Crowd One. Bas. Sasa wewe uko na pesa kwa mkono na wewe hajui ndugu yangu.
You are not serious.
Ndugu yangu inatakana maneno.
No, no, no. You are not serious,
Usikae tu kwa nyumba kwa sababu kuna corona na unakaa tu na uko na ofisi kwa mkono. Hapa iko mula.
Yaani, Unasema kwa hii kitu natoa pesa.
Pesa iko hapa.
Unakaa kwa nyumba na uko na smartphone, ndugu yangu. Ah, ndugu yangu. Mimi hata vile tunaongea, rent ya mwenyewe nishalipa.
Umenikamata.
Hii ni ofisi.
Niko ndani. Hiyo kitu niko ndani. So Babe, hebu kuja sikia hii story mzuri.
Ndani.
Na ulikuwa unachoma, umekasirika, naletea mgeni kitu makaratasi na alikuwa ameleta taarifa mzuri. You should come and listen to. Hebu kuja. Ni kawaida ya maisha, hiyo ndo hali ya nyumba. Hii jamaa kumbe alikuwa na taarifa nzuri na umekasirisha yeye bwana. Hebu kuja sikia hii maneno. Najua atafurahi juu najua amekasirika huko.
Kabisa. Hii ni mla pesa.
Alikuwa amekasirika huko lakini
Pesa. Ndugu yangu siwezi kuacha. Nikuache nini?
akisikianga hapa. Hiyo ni taarifa hawezi wacha.
Ndugu yangu, yani kama ingo kwa corona, angekuwa amepata high five.
Akisikia hiyo.
Hata rent vile wanasema ati mambo na ati na corona. Mimi nishalipa.
Uko serious?
Nishalipa na unajua nilikuwa nimenunua kashamba wapi? Hapo kwa mlima hapo kwa huyo baba nani?
Like, like seriously?
Nilikuwa nishanunua, so nilikuwa nishamwaga mpaka mchanga.
Haya.
Lakini sasa juu ya corona nimesimamisha kwanza. Lakini pesa ya kujenga already niko nayo wapi? Hii ni ofisi.
Be.
Usicheze na hii. Hii ni ofisi. Ofisi.
Sasa nilikuwa nakwambia. Jamaa ameniambia sijui amenunua shamba, amenunua plot.
Shamba?
Unasema nini? Ati alikuwa ameanza mjengo, ni corona imesimamisha tu. Na ikiisha tu pap anaendelea. So huyu jamaa anasema hakuna kitu yenye iko impossible kwao. Impossible, there is nothing that is impossible. Kwao kila kitu ni possible. Sasa si unaona tunahangaika na vitu. Lakini jamaa aliniambia the moment we step in there, hii kitu nasikianga oh, sijui hatuwezi, hatuwezi, itakuwa ndoto, kwa sababu impossible is nothing ni kwao. Kwao everything is possible.
Wa, kabisa. Na hii mambo ni mzuri. Crowd One. Impossible is nothing. Na kusupport.
Ndani.
If you are not making money with your smartphone, it's not a smartphone, it's a dumb phone. Tune in to Crowd One and start making money. Crowd One.